Mtoto Manga nambari
Michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni kufahamiana, michezo ni kukuza vipaji vyetu, michezo ni uchumi. Tunatambua kupitia mashindano haya, Mheshimiwa katibu wetu wa wilaya, wako vijana ambao wanatoka hapo wanacheza timu mbalimbali. Wapo wengine under 20 wanacheza Kagera Sugar, wengine wako under 20 Tabora United, wengine under 20 wako Singida, wengine under 20 wako EF. Kwa hiyo ni vijana ambao wanatoka na wanacheza kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo tunakuza vipaji kupitia michezo na hawa wanakuza vipaji vyao. Lakini hata kwa upande wa wasichana, timu ya Ziba ilizalisha watoto mmoja wa kike ambaye amesajiliwa, alikuwa tunatumiwa tiketi ya ndege. Wao wanakuja TFF anatuma tiketi ya ndege, sisi tunasafirisha mtoto kutoka Ziba anakwenda Tabora, anapanda ndege, anaenda kucheza timu ya taifa na anarudi kwa ndege, anarudi shuleni pale Ziba. Kwa hiyo Ziba imekuwa ni sehemu pia ya kukuza vipaji. Hii Ziba walioenda kucheza mashindano ya wasichana kwa kuiwakilisha nchi nchini Rwanda, zilikuwa timu mbili, lakini pia walikuwa mabingwa wa ligi ya TFF Tanzania kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo michezo hii tunafanya vizuri sana kwenye upande wa sekondari, lakini hata jimbo letu la Manonga michezo ni sasa tumezalisha mtoto anasoma Makongo, amesukuliwa, amehamishwa. Kwa hiyo sisi jimbo letu kwenye elimu tuko vizuri na kwenye michezo tuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kupitia hii michezo ndio maana unaona tunafanya vizuri kwenye elimu. Watoto wanapata ile muda wa kufanya refreshment ya mind zao. Kwa hapa kulikuwa kuna vitu vingi vimekuwa vimebanana, lakini kupitia vingine vina evaporate kidogo, wanatengeneza nafasi zile space za kuingiza material mengine. Kwa hiyo ndio sehemu mojawapo ya ufaulu. Jione wanyonge, bado hapo matokeo mjapata. Kwa hiyo lazima kujiamini, lazima mnataka kutawala uwanja kabla hata mechi. Nataka kutawala kabla, usiogope, usipate wasiwasi. Tunawaamini na tunajua mpaka mmefika hatua hii, mmepambana na vikwazo vingi. Hongereni nyote, hamkufika kwa bahati mbaya. Kinga mjapita kwa bahati mbaya, nimefuatilia, mmetoa vipigo vya hatari. Toka mmeanza ni vipigo. Nyinyi mlianza mkawapiga nani? Mlianza mkapiga Mwisi, Mwisi chai, mkaenda mkampiga nani? Igoweko, Igoweko chai, mkaenda mkampiga nani? Simbo Kichama chai, mkaenda mkampiga nani? Simbo chai. Wenyewe mmetoa dozi kanda wa kusini wote. Sasa mmeingia fainali baada ya kumpiga Simbo, si ndio? Leo zamu ya kumpiga nani?
Ziba.
Ziba. Manake mwenge hujavuka kijiji. Mmepiga Mwisi hapa. Kaenda Chabutwa mkapiga. Kaenda Simbo mkapiga. Kakata kona mkaenda mkapiga. Sasa mnarudi barabarani kuna penyewe mmalizie kazi. Mtawazwe kuwa mabingwa wa jimbo la Manonga. Kinga oye! Haya, Ziba. Ziba mlianza na nani?
Ugaka.
Mlianza na Ugaka Sekondari.
Ndio.
Mkapiga.
Ndio.
Mkampiga nani mwingine?
Ndembezi.
Ndembezi mkapiga. Akaja nani tena mwingine?
Mwakipanga.
Mwakipanga mkapiga. Akafuata nani?
Misana.
Misana mkapiga. Sasa mtamfuata nani?
Kinga.
Leo kwa hiyo mlishafika kwenye ule utawala wa Kinga. Manake wale walioizunguka Kinga wote mmewapa kipigo. Manake yule aliyokuwa upande wa Ndembezi si ndio jirani na Kinga, mmepiga.
Kaja pale pale Nkinga mkavuka mkapiga hodi, nyuma yake iko nani? Mgaka, mkapiga. Manake sasa mmeingia kwenye nyumba yenyewe. Kwa hiyo leo mnamalizia nini? Kazi. Haya, sisi leo tunaamini tuko tayari kushuhudia mpambano mzuri kabisa. Hatutarajii mchezo uwe wa adui, tunatarajia mchezo huo uwe wa kirafiki wenye ushindani mkubwa. Mchezo huu utawaunganisha. Jumla ya jimbo letu la Manonga lina jumla ya shule za sekondari 23, ambapo katika ushindani huu umekuwa ni ushindani mzuri sana, kwa maana vijana wanajituma, vijana wana ari, vijana wanapambana, kama ambavyo sasa tunaona leo timu ya sekondari ya Ziba ikicheza fainali na timu ya sekondari ya Buhekela. Shule hii ya Buhekela ni katika shule changa kabisa, shule mpya ambazo zina miaka 4 tu toka kuanzishwa kwake, na kidato chake cha 4 ndio hawa ambao wanaenda kumaliza mwaka huu, lakini leo wako fainali baada ya kuzifunga timu vigogo kabisa katika jimbo la Manonga kama shule ya sekondari ya Umoja, shule ya sekondari ya Simbo, shule ya sekondari ya Chama na shule ya sekondari ya Igoweko, na hatimaye wako fainali wakipambana na timu ya sekondari ya Ziba ambayo ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na bingwa wa mashindano haya atabeba kombe na kombe pamoja na milioni 1.5. Mshindi wa pili atabeba milioni na mshindi wa tatu atabeba milioni 3. Kwa hivyo kwa upande wa netball, timu ya sekondari ya Nkinga wameingia fainali wakicheza na timu ya sekondari ya Ziba. Na Waziba wanaonekana kuwa kinara wa michezo yote, maana wameingia kwa upande wa timu ya netball na upande wa timu ya football. Lakini hapa kwa sababu ni fainali, hatuwezi kufahamu nani ataibuka na ubingwa, maana mpaka sasa hivi mchuano, mechi ni ngumu, yani mechi ni kali. Kwa hakika tumepata burudani, burudani inayotustahili sisi walaji wa shule. Kwa kweli tunawapongeza sekondari zote kwa maandalizi mazuri, marefarii, makocha, wakuu wa shule wote kwa ushirikiano mkubwa ambao wameendelea kutoa katika kuendeleza mashindano haya. Kwa mechi ya Tanzania dhidi ya Kongo, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana timu ya taifa ya Tanzania kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha wakiwa kule Kongo. Manake pamoja na kujifunga lile goli, lakini tulitawala mchezo. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunatawala possession kwa zaidi ya asilimia 59, 57, 55, lakini hata kipindi cha pili unaweza kuona wachezaji wetu wakicheza kwa kujiamini sana, na hakika mechi iliweza kuisha kwa sare, lakini si mbaya kwa sababu tuna mechi ya marudiano Dar es Salaam.
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, bado wanafanya mchezo,
Tuna hakika tutawafunga wa Kongo, na unaweza ukaona wachezaji wanaocheza katika timu yetu ya taifa na wale wanaotoka katika timu zinazocheza ligi kuu ya Tanzania kwa kiwango kikubwa wameimarika na wamecheza soka la kimataifa safi kabisa, tofauti na ambavyo wamekutana na wenzao wa Kongo ambao timu nzima wachezaji wametoka nje ya nchi.
bado wanamalizia wanamalizia kidogo.
Lakini soka lililopigwa na vijana wetu wa Tanzania, unajua kabisa tuna ligi bora kabisa barani Afrika, ama kwa hakika tunaenda vizuri. Kwa hiyo nipende tu kutumia fursa hii Watanzania tujitokeze kwa wingi kwenye mechi ile ya Kongo kwenda kuwapa support vijana wetu. Tunaamini tutaondoka na ushindi katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam.
Leo tumefika mwisho au tamati wa mashindano yetu. Nitumie nafasi hii kuwashukuru walimu wakuu wa shule zote za sekondari jimbo la Manonga. Asanteni sana walimu wakuu. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru wazazi wa wanafunzi wa kata zote 19 za jimbo la Manonga. Asanteni sana wazazi wa watoto wetu ambao wanasoma kwenye sekondari zetu za kata 19. Jumla ya shule 23 zimeshiriki mashindano hayo. Nasema wazazi asanteni sana. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru wanafunzi wa sekondari zote jimbo zima la Manonga. Nasema asanteni sana. Tukianzia kule shule ya sekondari Buhekela, asanteni. Manonga, asanteni. Tambalale, asanteni. Igoweko, asanteni. Simbo, asanteni. Umoja, asanteni. Ichama, asanteni.
Mwisi, asanteni. Mkinga, asanteni. Ugaka, asanteni. Ndembezi, asanteni. Ziba, asanteni. Iborogero, asanteni. Sefu Gulamali, asanteni. Nyandeko Mwakipanga, asanteni. Misana, asanteni. Iborogero, asanteni. Ziba, asanteni. Iborogero wapi Choma, asanteni. Mwashiku, asanteni. Ngulumo na wao, asanteni. Dorikasi, asanteni. Kwa hiyo shule zetu zote tumeanza salama na leo tunamaliza salama. Binafsi ninawashukuru walimu wa michezo wote, ninawashukuru wa marefari na waamuzi na kamati yetu kwa usimamizi mzuri. Hongereni sana.